Na mtazamaji, karibu kwenye ni mjadala ama mahojiano ama mazungumzo.
Yote ni sawa.
Bi Kifimbo, hujambo?
Salama, nashukuru.
Pendeza kama kawaida.
Asante.
Umeshindaje?
Nimeshinda salama alhamdulillah.
Mada umeisikia.
Nimeipata, naam.
Kukitokea jambo, rafiki yangu. Lakini hao marafiki sioni kama ni wabaya sana. Kuna wale ambao ni marafiki wazuri. Unaweza kuwa na mume mbaya wakusaidie uepukane na yale ambayo umeona kwa taarifa yetu hapa. Mke au mume ameua mke. Ama mume amemuua mke, mke amemuua mume. Ni ugomvi ambao mara nyingi huwa umekuwepo. Baadhi ya marafiki wanakuambia wachana naye, wachana naye, wachana naye, hausikii. Je, Bi Kifimbo, kunayo mambo ambayo wanandoa wanafaa kunyamazia ama lazima wajitetee? Watu husema kufungua roho na kutoa hasira. Maoni yako?
Kilobi, unajua mwanamke na mwanaume wanapokuja pamoja kwa ndoa inakuwa ni nyumba. Ndio maana wao unasikia nyumba ya fulani kwa fulani, maanake ni ndoa, mmekuja pamoja. Na mambo ya nyumba ikishakuwa nyumba inakuwa ni palace. Na palace sidhani mtu yote huwa anaingia kwenye palace. Kwa hivyo ukianza kuweka marafiki kwa nyumba yako unamaanisha nini? Kuna marafiki wa kujenga na kuna marafiki wa kubomoa. Kwa hivyo inategemea hayo mambo unashare na rafiki yako yanafika kiwango gani. Maanake kila mahusiano na ndoa lazima uwe na boundaries. Na boundaries haimaanishi rules. Kuna tofauti ya boundaries na rules. Ukiolewa lazima utajua huu rafiki nitamweka karibu ama sitamweka karibu. Kwa hivyo lazima uangalie huu rafiki anakujenga ama anakuvunja. Na kabla uite mtu rafiki, hata kabla uolewe, unajua rafiki wa wakati wa shida na rafiki wakati wa raha. Kwa hivyo lazima ujue tofauti. Lazima wanawake tunajua kusoma mtu, unajua huyu rafiki ni mzuri ama si mzuri. Kwa hivyo lazima uangalie vizuri, ujue huyu ni mtu wa kumuita rafiki au si rafiki. Maanake wengine ni kupe, anafurahia uko na shida unamwambia anafurahia. Kwa hivyo lazima uangalie, uzingatie, uangalie vizuri. Huyu nikimwambia mambo yangu na mme wangu atanisaidia ama atanikejeli ama atanitangaza. Lakini wengi huwa wanatangaza. Kwa hivyo mi huwa naona si vizuri kumwambia rafiki yako mambo yako. Unless uko kwa physical marriage ile unapigwa, utasema wacha niambie wenzangu ninapigwa, ndio kitu ikifanyika watajua wenyewe kweli alifanya nini, alituambia. Kwa hivyo si vizuri kuambia marafiki mambo yako.
Unakubali kwamba kuna marafiki wazuri?
Asilimia kidogo sana.
Kama ngapi kwa mia?
20 pengine.
Lakini kwa nini wale 20 wasiambiwe? Kuna wale ambao wanajifanya wazuri, ndio maana huona mtu akisema kikulacho kinguoni mwako. Mtu amegundua baada ya miaka 20 amekuwa rafiki ya mtu, amegundua kwamba amemsaliti.
Huwa anasema hivi, rafiki mzuri ni yule anakuambia ukweli. Wajua Kilobi, siwezi kuona una makosa kila mara na kusugarcoat na kuambia, ah, uko mzuri hapa hivi na hivi. Mimi huwa sipendi kuambia mtu mambo yale unafanya vibaya na kuambia unafanya vizuri. Pengine unaweza kuwa unakosa na mume, kumbe wewe ndio kasoro. Kwa nini sikwambie hapa na hapo unafanya vibaya na kuambia mume ndio mbaya? Lazima uangalie huyu rafiki yangu anani advice vipi. Uangalie anakuambia vizuri ama anakupotosha. Kuna wengine utaenda kumwambia mume anafanya hivi, anakuja asubuhi, atakwambia funga virago uende kwenyu. Mume kulala nje ama kukosa kurudi inamaanisha ufunge vitu uende. Lazima ujiulize huyu mwanaume amelala nje kwa nini? Kwa nini amekuja kuchelewa? Mwanaume akaanza kusaliti, anaanza kuchita, anaanza kuwa na affairs kule nje. Lazima uangalie huyu mume wangu kitu gani kinamfanya anaenda nje. Kuna marafiki utawaambia mwanaume anahanya huku nje ako na mpango wa kando, watakwambia funga virago uende. Unafunga virago unaenda wapi? Lazima ukae chini na mume wako msuluhishe. Solve your problems than kukimbia hizo shida. Wanaume wote si sawa. Utasema utakimbia huyu uolewe na mwingine upate ni the same. Utafanya nini? Utaolewa ndoa ngapi? Ndoa 20 kwa mwaka ama kwa miaka miwili utakuwa umeolewa na wanaume wangapi? Kwa hivyo lazima uzingatie, uangalie. Huyu mwanamke anaponiambia nifunge vitu mume amenikosea, ananiambia kwa nini? Na pia kuna wanawake wengine pia hawamjui kutunza ndoa zenyu. Uko na marafiki umekaa kwa nyumba, kila siku kitu gani mnaongea, mnazungumza? Hauna boundaries na nyumba yako. Vile nimesema nyumba yako ni palace. Palace lazima uingie kwa gate uliza askari, nataka kuingia, utaulizwa uko na appointment. Kwa hivyo rafiki pia lazima uweke appointment na rafiki yako. Kwa nini mtu anakuja kwako kuanzia asubuhi mpaka jioni? Mume anaingia kwa nyumba Kilobi, hauna taarifa na mume. Manake rafiki zako wamekaa pale. Mume hana starehe na nyumba yake, anashindwa. Mbona hii nyumba yangu nikija kila siku kuna marafiki? Lazima uangalie time ya kuonana na marafiki na si time ya kuonana na marafiki. Manake kuna marafiki wengine umekaa kwa mili na hao hao ndio wanafanya ndoa yako inavunjika. Mume anaona ina haja gani niende kwa nyumba and I will find her friends there wanakaa wanaongea. Mimi huwa najiuliza kitu gani mnaongea na rafiki kuanzia asubuhi mpaka jioni? Mpaka mume anakuja anaingia chumbani, huna habari hata umtilie chai, anakuita kwa simu kwa message, hebu mke wangu njoo huku tuongee, akuombe chai kwa nyumba yake. Kisa na maana mmekaa na marafiki. So it's good to put boundaries between friends and your marriage. Mambo ya marafiki kwa ndoa na mahusiano weka kando.
Lakini kuna wale marafiki ambao kuna watu wanasema kwamba utalilia nani kukiharibika?
Lilia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha hata kidogo.
Piga magoti yako chini.
Kuna watu ambao hawajajifunza.
Piga magoti yako chini, mwambie Mwenyezi Mungu vile mume wako anafanya. Kama wewe ni mwanaume, mwanamke anakusumbua, piga magoti asubuhi. Usiombe saa 1. Mimi sijui kwa nini mtu unaamka asubuhi kwa kitanda saa 1, saa 12 ndio unapiga, ushakucha ndio unataka kuuliza Mwenyezi Mungu.
Kushakucha, ndege washamshukuru Mungu,
Kama ndege aliamka saa 10, saa 9, mbona wewe unaamka saa 1 kuomba Mungu? Masaa ya kuomba Mwenyezi Mungu ni saa 8, saa 9. Saa hizo Mwenyezi Mungu amekaa, hata hakuna mtu anamwitisha kitu chochote.
Watu wamelala.
Hizo ndio watu wamelala, wengine wako kwenye baa wanakesha. Wewe kaa chini, piga magoti, mwambie Mungu vile unataka. Maneno mawili yanatosha. Maanake hata kabla umuulize, ashajua kitu gani unataka kumuuliza. Kwa hivyo marafiki wachana, tell God your problems. Uone kama mwanaume hatabadilika.
Lakini Bi Kifimbo, kusema ukweli, kila mtu anahitaji yule rafiki mmoja, kwa sababu kuna yule ambaye pengine atafukuzwa usiku, ataenda wapi? Huwezi anza kwenda kwa mama. Unajua mama pia akijua kwamba shida zimezidi kwako inamletea pressure. Sasa wanasema yule mmoja tu ambaye pengine utakimbia huko mambo yakikuwa mabaya.
Kama una rafiki wa kuamini ni sawa. Mimi nakwambia marafiki, manake nishapitia mingi kwa sababu ya marafiki. Ndio maana mimi huwa sina rafiki Kilobi. Sina rafiki.
Bi Kifimbo, mimi nilikuwa nafikiria mimi ni rafiki yako.
Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Watoto wangu, my daughters, they are my friends.
No.
Manake kuna wakati nilipitia shida miaka 2 iliyopita, nilijua watu wa kuweka karibu na watu wa kuweka mbali.
No.
Ndio maana huwa sina mazoea na watu. Watu wanaona ni kama sipendi watu, lakini si ati sipendi watu. Ni learn a lesson never to trust anyone but to trust God. Kwa hivyo kama wewe uko na rafiki ule unajua, unaamini, unaona atanisaidia shida ama atanitatulia, ni sawa. Lakini rafiki wa kubomoa nyumba si vizuri. Na tena usizoee kutoa uchi wa mwanaume nje. Unashinda kuambia marafiki mume amefanya hivi, waambie mama yako, waambie ndugu zako, waambie marafiki. Wajua mkianza kuwa vizuri, wanaume huwa marafiki zako ama relatives wanamkosea heshima, manake wanajua vile ulimweka ukawaambia ni mbaya, sasa hawezi kumwamini. Hata kama amebadilika amekuwa mzuri, wanajua tu si ulisema ni mbaya. Kwa hivyo wanamkosea ile respect. Na heshima ni kitu ya maana. Kwa hivyo kama wewe mwenyewe utamkosea heshima, unaambia marafiki huyu bwana amefanya hivi, amekuja asubuhi, amekuja mlevi, amelala nje, unawaambia marafiki, wanajua huwa hawampatie heshima. Pia wazazi pia wampatie heshima. Na pia utaona mama anakuambia funganya virago rudi wapi? Nyumbani. Maanake hakuna mzazi anataka kuona mtoto wake anateseka. Kwa hivyo it's good to think before utoe mambo ya mwanaume, uchi wa mwanaume nje. Ni vizuri mambo mengine kufichia, unanyamaza nayo. Unless uko kwa ile marriage vile nimesema unapigwa. Kama unapigwa ni tofauti. Lakini haya mambo madogo madogo, haya ni mambo ya kawaida. Wajua kitu ile watu hawaelewi Kilobi, mtu ukiingia kwa ndoa, nyinyi watu huwa hawaambiwi mambo yale kwa ndoa.
Lakini kuna mambo unasema naam.
Ukifanywa kitchen party unaambiwa ndoa ni nzuri. Unaambiwa yani kule ni raha na starehe. Huambiwi bado utakuwa na changamoto, unaolewa na ule mtu hujui tabia zake, kutakuwa na shida. Hamwezi kuwa mnapendana from Monday to Monday. Kama unapendana kila siku basi you're in the wrong relationship. Maanake kukosana ni kawaida, kutofautiana ni kawaida, lakini baadaye mnasuluhisha mambo yenu, mnakuwa mko sawa. Lakini kama wewe haukosani kwa ndoa yako, basi mnaishi ile ndoa haina usawa. Maanake basi hapo mnadanganyana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kukosana inanogesha pia mapenzi.
Naam. Kuna wale ambao nilizungumza nao wakaniambia kwamba kuna marafiki ambao pengine mmekuwa family friends. Ukizaliwa ukiwa miaka 2 3 mmekuwa pamoja. Mmekuwa kama dada na ndugu. Lakini mtu akishaolewa anaanza kujidistance. Si unaona anawatenga. Mambo yake anajifanyia peke yake. Sasa wanashinda wakisema wacha ajitenge apate shida ndio atajua. Je, mtu atofautishe a balance vipi? Marafiki wawe pia hapo, lakini familia aweze kutofautisha kati ya urafiki na ndoa ama uhusiano.
Si ndio ile nimesema kuna boundaries, Kilobi. You know the time to see your friend. Unajua ile wakati wa kupigia rafiki yako simu, sio zile simu za usiku na mume ako nyumbani.
Na WhatsApp.
Na WhatsApp, mna WhatsApp vitu gani hizo usiku hizo masaa?
WhatsApp group.
Hiyo ni mambo ya kufanya mchana. Kama we ni housewife, shughulika haya mambo ya WhatsApp na masimu mchana. Watoto wametoka skuli, mume amerudi nyumbani, shughulika na familia. Wanawake huwa all the time we can balance. Tuna balance familia, tuna balance marafiki, tuna balance masomo na career.
Tunajua kumultitask.
We know all those things. Kwa hivyo hakuna excuse ya kusema ati unakosa time yako. You should have your own time with your friends. Mi huwa nasema usiingie kwa ndoa unakaa ni kama uko kwa jela, because it's about you, not about your husband or your wife. It's about you yourself. You should have your time. Watu wanasema ndoa ni boring. Ndoa yako ni boring manake umeacha mambo yale ulikuwa unafanya kitambo. Unasema sasa nimeolewa, umefika unakuwa at your comfort zone.
Lakini kama ulikuwa unaenda out kila siku, si lazima upunguze?
Anza kwenda out once a week. Ambia mme wako nimemaliza kupika, naenda kuona marafiki zangu. Kama mme wako ako insecure atakukataza kwenda. Lakini ule mwanaume anajua pia anataka time yake peke yake na boys ama kwa nyumba abaki na wewe uende out, you can do that. Another Friday mume wako aende, wewe ukae nyumbani. You have to Nini hizi vitu mshare. Huwezi kusema ati nakaa kwa ndoa sasa mambo ya outing, mambo ya marafiki umewacha. Haifai. Watu huwa wanakosea hapo, ndio unapata mtu anasema aliona ameolewa akaona si hatufanyi nini? Hatutoshi. It's good to keep your friends. Wale unajua wako na maana. And have friends who value you and friends who add value to your life. Sio wale marafiki wa kuambia kila siku mko kwa bar. Hao wanakupotosha. Ule anakuambia leo tukutane tuende out ama tupeleke watoto swimming, that's okay. Kama unataka kwenda kudance once a week, that is fine. Bora umeomba ruhusa. Kuomba ruhusa ni vizuri, mama anajua mahali umeenda. Kama hauna gari, mama yako ako na gari, mwambie kudrop, anajua mahali amekuacha, atakukujia ukishamaliza.
Naam.
Lakini mambo ya kufichiana si vizuri. And don't leave your friends because of marriage. Hiyo ndoa ikiisha utafanya nini?
Ikifimbo kuna watu wengi kweli, umwambie mume ati nataka kwenda out kudansa saa 6 usiku ndio utajua.
Yes.
Wanaume hao hawapendi maisha yao kubadilika wakishaoa. Bado amekuoa lakini anataka kuendelea na maboys kukunywa mpaka saa 9 usiku. Wewe mwanamke sasa ndio I think ni jamii nimekubali hivyo. Mwanamke sasa wewe ni saa 11 uko nyumbani. Uwe na watoto usiwe na watoto.
Kilobi, nategemea wewe mwanaume mkioana mli agree vipi kwa hiyo ndoa yenyu. Uliingia tu kwa ndoa because you want to get married, mkae nyumbani uzae watoto. Mwanaume mzoeshe from day one what you like, what you don't like. Sio rules, ni boundaries. Mwambie mume wangu napenda hivi, napenda hivi. Atakwambia go once a month, go once a week. Kama hataki uende disco, enda na yeye. Kama hataki uende na yeye. Na kama hataki basi itabidi ukae nyumbani. Lakini mimi huwa nasema it's good to have your life. Ndio unaona watu wengi, wanawake wengi wamejiachia. Mtu hajitengezi, mtu haendi out, mtu hana life. Your life ina operate tu pale kwa watoto na bwana. Maisha yako utaishi lini? When will you start living? You are living because of those kids and your husband. Je, hawa watoto wakiondoka utakaa vipi? Si watoto wanakuwa wanaenda, utaanza kusema what am I missing? Ndio unapata mwanamke yule hajafanya starehe, anafika 50 years, unamwona bado kwa vilabu anakaa huko, unashindwa, huyu mama mzee anafanya nini kwa bar? Maanake kuna kitu alimiss akiwa bado young. So it's good to enjoy life. Si lazima uende kwa bar, unaweza enda out mchana. You can go for swimming, you can go for dinner with your friends. Kama wewe si mtu wa pombe.
Unaweza enda holiday.
Yes, you can go for holiday with your children.
Inakubalika kwenda na rafiki yako kama marafiki, uombe ruhusa mume wako mwende Mombasa siku 2 na rafiki zako.
Inakubalika. Inakubalika. Mi mume wangu ananipa ruhusa hata naenda nje bila yeye. He pays for it. So lazima mtu uangalie huyu mume makubaliano yenu yako vipi. And any man who trusts you atakupa ruhusa. Lakini mwanaume kama ikinsokio na wewe ndio unapata akisikia unaenda out na marafiki, anashikwa na roho inamuuma mbio mbio, anashindwa unafanya kitu gani.
Anakufuata, anaanza kuchungulia.
Anakufuata huko huko. Mwanaume ule anakuamini, anajua mke wangu amesema nenda mahali fulani, anarudi. Ukimwambia ni hizi masaa nitarudi hizi masaa, anajua unarudi. Kwa hivyo isiwe ni wasiwasi kwa ndoa unasema I cannot go out because of my husband. That means you are living for him, you're not living your life.
Basi wanawake pia lazima wahakikishe kwamba wanaaminika.
Wanaaminika. Make sure your husband trusts you. If a man trusts you, utakuwa uko sawa. Na pia wewe ukitrust mume wako, hata ukiambiwa nimeona bwanako kwa basi sijui mpaka saa 7 za usiku, wewe unamwamini, unajua kitu gani anafanya kule, atakuja tu pale pale nyumbani, manake unamwamini. Lakini ukiambiwa ushashikwa na roho unakosa kulala, manake nasikia kuna watu hawalali usiku, manake mume ako nje. Unakosa usingizi, unakosa kukula. Mtu ana simu peke yake inakufanya unakosa kukula.
Simu tu messages. Unaanza kutuma messages the whole time yako nje anapata SMS mia moja.
Yes, ukipiga simu mara mbili tatu asiposhika, roho imeanza kimbia mbio. Una assume ako na affair.
Unapata pressure.
Yes. Na mara nyingi huwa nasema mwanzo nimenotice, nimekuja kurealize hawa wanaume wanakaa kwa baa wakikunywa, most of them hata huwa they don't cheat on their wives. Lakini wale wakuja nyumbani mapema saa 11, saa 10, wale mwanzo baadhi yao ni hatari sana.
saa 11.
Kwa hivyo chungana, usione tu mwanamume anakunywa asubuhi unasema huyu ndio mwanamume mbovu. Yule pengine anapenda tu kileo na zile mpira wanaangalia. Kwa hivyo you have to trust your husband, your husband has to trust your wife. Ndio mkae vizuri. Otherwise mtakuwa mnagombana kila siku manake umeonekana umetoka.
Julian Kungu anasema ndio maana wanawake siku hizi wako na vyama kwa sababu chama, kwa sababu waume hawaruhusu hata kwenda salon, wanawapimia muda.
Yes. Yes. Na hizo chama zimebeba mambo mengi. Huko ndio kuna madhara. Kwa hivyo usiseme mke wangu ameenda chama mchana, unasema sawa, wacha aende arudi. Siku hizi mambo yanafanywa mchana, hayafanywi usiku. Kuna baadhi ya chama zingine zimebomoa ndoa. Kwa sababu unaenda kule mwanamke anakuambia hivi, anaishi hivi, anaishi hivi, wewe nao umefungiwa. Ndio maana mipango mingi za kando zimejaa kwa hivyo vyama. So mtu anasema ameenda chama, anamalizana na chama, anaenda kumalizana na kidonge chake, anarudi nyumbani. Wewe una assume ametoka chama. It's good to set somebody free.
Naam.
Mtu umempata akiwa mtu mzima, kitu gani unataka kumfundisha kufunzwa kwao? Let that wife keep her free. Set her free, mwambie mke wangu mwisho wa mwezi ukitaka kwenda out nakupa hii tarehe ama hii weekend. Ile weekend nyingine mimi naondoka. Kama hutaki aondoke peke yake basi mpeleke. Usimfanye mwanamke kama mfanyikazi nyumbani anakaa tu.
Let your wife live and enjoy that marriage. Ndio maana wengi wako kwa marriage hawana raha. Maanake kila mtu ako na machungu, ako na hasira. Wanawake wengi wako na hasira. Asubuhi unamsalimia mtu ako na hasira. Unashindwa amegombana nani na ametoka kuamka kwa sababu ile mambo anapitia kwa ndoa. It's good to give them.
Amefinyiliwa.
Amefinyiliwa, amedhalilishwa. Yeye kazi yake ni kuosha vyombo, kuangalia watoto na kukaa nyumbani. Hana life, you don't have your own life. Ndio pale unapata God forbid mume akiaga, mwanamke anashindwa nilikuwa naishi maisha gani. Kwa hivyo ni vizuri kumset
Anaanza kunenepa, anaanza kutengeneza nywele.
anaanza kutengeneza, anaanza kukaa vizuri, anaanza kuvaa nguo nzuri. Maanake kuna wanaume hata wanunulie wake zao nguo. Wanawake hata hawaendi saloon. Mke unashindwa, bwana anaendesha gari lakini mwanamke hajai kupanda hilo gari. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamume unafanya mwanamke hivyo unakosea. That is your mother to your children. Mpende, mset free because pia yako na maisha yake. Ndio maana mimi wasielewi kwa nini mwanaume bibi akikufa wanamkubalia anataka aoe haraka. Wanasema aoe mtu haraka muangalie. Mbona mwanamke mume akikufa wanasema ukae, usiolewe? Hapo sana wanakosea na unapata mke amedunishwa. Wanawake wengi wamedunishwa. Kwa hivyo it's good mwache mtu aenjoy life yake. Bora ikuwe na boundaries.
Naam, Bi Kifimbo umeongea kuhusu mipaka. Je, hawa marafiki hawa, mipaka inafaa kufika wapi? Rafiki za mke na mume wake. Kwa sababu unapata mimi ukiwa mume wako nampigia simu kila saa, namjulia hali, tunakutana, tunakunywa chai, wewe haupo. Anakuja nyumbani, pengine nakuja kwako hauko, naketi hapo na mume wako tuna watch movie. Nakubalika?
Kilobi, I'm so mean with my husband, sorry to say. Mimi hata hii mambo ya watu kusema ati unapigia mume wa mtu simu, unampigia kama nani?
Naam.
I cannot call your husband. Nampigia hata nikikupata kwa mteja, si mimi wana kutumia message. Ushaona napigia mume wako. Siwezi kupigia mume wa mtu simu. You should have those boundaries. Don't call my husband, don't call my wife. You cannot share friends. Your husband anafaa kuwa na marafiki zake, yule akuwe na marafiki zake. Unless kama ni wale waliosimamia harusi, wale mnaitanga nini?
Kuna wale family friends.
Wale family friends. But why are you calling somebody's husband?
Mjulia hali, si amekuwa family sasa.
Unamjulia hali kwa mpigie mke wake muulize how is so and so. Pengine akwambie niko naye hapa, hebu msalimie. But wewe unachukua tu simu unapigia mume wenyewe kwa nini?
Sijakuona siku nyingi, ka coffee, ka movie.
Hapo ndio madhara huwa yanaingilia Kilobi. Madhara huwa yanaingilia hapo, unapata yule mume anaanza kutamani yule mke ama yule mke anatamani yule bwana. Manake vile wewe umewekwa sio vile mimi nimewekwa. Kwa hivyo mtu anaanza kutamani, anatamani si ningekuwa na ile life, si ningekuwa na ile maisha ya rafiki yangu. Wangapi nimesikia mtu amelala na bwana ya rafiki yake without hivyo tu bila mtu kujua, na mnakaa meza moja, mnapelekana out, mnaenda hizo holidays. Kwa hivyo you should have boundaries with your man, have boundaries with your wife. Hizo sio rules. Ambia mme wako, ambia mke wako, mke wako pia ajue. And you girls, mambo ya mtu kupigia mme wako wachana nayo. Anampigia kama nani?
Lakini kama unamwamini mtu anakuamini Bi Kifimbo, kwa nini msipigiane simu na hakuna kitu kitafanyika? Kwani wewe ukipigiwa simu na rafiki ya mume wako nini kitafanyika?
Hakuna anaweza nipigia. Hata wanajua hawezi kupiga.
No.
Mi mwenyewe huwa wanasema macho yenyewe ni mbaya, macho kali. Kwa hivyo siwezi kupigiwa na rafiki zake, wananipigia kama nani? Kama wanamtafuta wapige simu zake, unless ni kazini ndio watapiga simu yangu wanamtafuta. Lakini friends to call me because of him, no way, haiwezekani.
Na kama ni dharura,
Pengine kama ni dharura, lakini si ile kunipigia simu kuniuliza vile naendelea, hapana.
kujulia hali, anaendelea vipi?
Ako na simu zake, wanaonana wapigiane, lakini sio kuniuliza mimi mume wangu anaendelea vipi na hao ni wanaume kama yeye.
Naam.
Hiyo sikubaliani nayo.
Naam.
Lazima ukuwe na mpaka, ujue the friends to keep. Na wanawake, mambo ya marafiki kuja nyumbani, mambo za weekend ni weekend, kaa na familia yako. Mi sijui kwa nini mnaongea kwa simu a whole week na bado Saturday Sunday unataka kwenda kwa mtu kuonana. Sijui ni kitu gani hicho mnaenda kuongea. Be with time with your family. Wacha kuachilia familia unasema I'm going to see my friends ama unaenda kwa nyumba yao. Sunday ni siku ya family. Na wale mmezoea kutembelea watu Jumapili, tafadhali jaribu kate mguu. Unaona vile mnaongea kwa simu, that's it. See your friends once a month or after 2 weeks. Mnaongea kwa simu, mnaongea kwa WhatsApp. Kitu gani nataka kuongea kwa nyumba ya mtu mnaenda kuonana? Until mtu hata hana time na watoto. Unaona watoto wanaenda shule mpaka Saturday kwa sababu ya tuition. So be with your kids.
Naam.
Angalia homework yao, angalia msichana wako wa kazi, mpatie off. Hiyo ndio siku yako ya kupika, upikie familia yako.
Naam. Marafiki hakuna.
Marafiki hapana. Unaona na marafiki mara moja moja.
Naam. Namuona hapa Linet Chemao kutoka anasema shalom. Anasema cha msingi kutoka Lugulu, anasema cha msingi ni kwamba ndoa yapaswa kulindwa na watu wawili, mke na mume. Wao ni marriage counselor na mentors wenyewe. Ukishiriki na mtu utapata sokoni kesho. Ukimwambia mtu kidogo utapata wamesema huko.
Kwanza WhatsApp imeleta mambo mingi, Kilobi. Unatumia mtu message kwa WhatsApp ama kwa simu tu message unamwambia vile mwanaume amekufanya. Wanawake siku hizi, sijui ni wanaume pia wamekuwa kama wanawake, wanataka kuvaa dera. Mtu anachukua simu, ana screenshot ile message, anaweka kwa mtandao. Anaweka mpaka namba yako vile umesema unaumia.
Hapo ndo sokoni yenye Linet amesema.
Hapo ndio sokoni yeye anasema. Sasa mtu anajiuliza, "Ah, huyu msichana vile ako mrembo hivyo mwanaume anamhangaisha." Kwa hivyo it's good to keep your marriage in between you and God na mume wako.
Naam. Naam.
Marriage ni ya watu wawili vile amesema. Alafu watatu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tanguliza Mungu, alafu nyinyi wawili. Mambo ya marafiki ya wazazi wachana nayo unless unapigwa.
Naam. Naam.
Lakini mambo ya kawaida, sijui message nimepata kwa simu, wengine wanalia tu umepata mtu amemwandikia "I love you baby", unaanza kupigwa na pressure, kichwa inaruka.
Ni mapenzi, Bi Kifimbo.
Mapenzi vitu gani? Wachana na hiyo maneno.
Haya.
Vitu zingine ni za kuvumilia.
Sasa watu wavumilie tu, message ziandikwe tu.
Watu wavumilie. Vumilia tu, lakini mwelezee mume wako vitu zingine haupendi. Lakini sikufanya unatangaza ati mume umepata message. Hautaishi kwa ndoa kama utafuatilia vitu ndogo ndogo. Those are petty things.
Bikifimbo, ndoa ni ngumu jamani.
Those are petty things.
Oh, okay.
Mambo ya message is so petty.
Na wanaume pia wakipata message kwa simu ya mwanamke amemwambia "baby I love you", pia walenge hiyo story ama wazungumze tu na mke?
Kilobi, unajua siku hizi wanaume wale wako kwa ndoa ndio wako kwa hatari sana, manake wanawake wanataka watu wako kwa ndoa, hawataki wanaume wako single, wanataka ule mwanaume tayari mwanamke ashatengeneza. Ndio unaona hawa saizi ni wako kwa hatari, kwa sababu mtu ako single, mwanamke anataka mtu ako married. Kwa hivyo lazima we ujiulize, kwa nini mwanamke anataka, kwa nini mwanamke? And a man ukiona ametumiwa message ameallow. If you allow somebody to send you a message ama kazini hapa utongozwe, si umekubali kutongozwa? Lakini ukiweka zile boundaries mtu anajua yule Kilobi mtu hawezi kumuongelesha. Si ushaonesha tayari umeweka boundaries. You can talk to me like this, not like this. Unaona? Lakini mtu akianza kuambia "I love you" na wewe unakubali "I love you too", unamaanisha nini? Si inamaanisha unafungua mlango wewe mwenyewe. Kwa hivyo lazima uweke hiyo nini mipaka, useme wewe mwenyewe utaonesha tu dalili, mtu anajua huyu mwanamke unaweza kumwongelesha hivi ama nisimuongeleshe hivi. Na wanawake tuko na macho tunatoa, mtu anajua huyu mwanamke hajapenda ama amependa.
Naam.
Kwa hivyo ukiallow such things you are so cheap. Na mimi wanasema mwanamume akicheat inamaanisha yeye mwenyewe ndiye ana mapungufu, si wewe.
Naam.
Kwa hivyo wanawake wache kujiblame, wanasema mwanaume amecheat, sijui nimekosea wapi. Ah ah, yeye mwenyewe ndiye ako na mapungufu. Jipende, jitengeneze, jipe shughuli. Wacha yeye mwenyewe atachoka, mwenyewe atachoka.
Kuna message hapa inatoka kwa mwalimu Frank. Anasema Bi Kifimbo na zero kama 10. Wanaume wamejishika tama hapa baada ya kutazama Chelsea wakichukua kombe, sasa wanamsikiliza Bi Kifimbo, kina Deno na Nyakundi. Anasema wamekusalimia, wamesema mawaidha yako yanawajenga na yanajenga familia, haivunji kama baadhi ya mawaidha ya watu wengine ambao wanavunja ndoa badala ya kujenga.
Asante. Asante.
Muda wetu umeisha.
Haya.
Nilikuwa na swali kuhusu mchango wa wale watu ambao wana ushauri nasaha wa ndoa na vile vile kanisani, lakini naarifiwa kwamba muda wetu umekwisha. Nitakwambia tu hapa, Omheri Robin anasema ndoa bila rafiki sio ndoa. Bi Kifimbo ameandika hapo jina lako, akasema marafiki ni wa maana kwa ndoa.
Mwenyezi Mungu ni rafiki.
Alafu akasema ni vyema kutafuta ushauri wa ndoa kwa wale ambao wamekaa kwa ndoa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 15. Ina maana kwamba ni vizuri kama umekaa kwa ndoa sana utafute vitu vya kuifanya ndoa yako ikue, wanasema nini kwa Kiswahili, Bi Kifimbo?
Iwe na maarifa.
Kuipa ladha, si kukaa tu nde na kuzoeana, unaishi kama ndugu na dada.
Ndiyo. Kilobi, huwezi kutafuta ushauri kwa mwanamke yule hajaolewa na wewe uko kwa ndoa.
Pengine amesomea, siku hizi watu wamesoma.
Ule anataka pesa. Wacha mtu yule amekaa kwa ndoa, amepitia shida, amekaa miaka mingi zaidi ya 5 6, atakushauri the right things.
Naam.
Lakini sio mimi niko pale ofisini nakwambia njoo nilipe pesa nikupatie ushauri.
Naam. Bi Kifimbo, naambia sasa hiyo itakuwa ni topic ya siku nyingine.
Sawa.
Muda wetu umekwisha. Shukrani sana kwa kuweza kufika na kuweza kutoa ushauri ambao ni wa maana sana.
Haya.
Na mtazamaji, nashukuru kwa jumbe zenu mnatutumia, wengine kwenye inbox mnasema mnafurahia kipindi sana kwa maana kinajenga familia. Nami nasema shukrani sana kwa kutazama. Mola akiridhia, wikendi ijayo tutakuwa na mada mpya, Bi Kifimbo atakuwepo, tutazungumza mambo ambayo ni ya kujenga familia. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti, na kutakia usiku mwanana.